Mwananchi Digital.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoani Mara imebaini kuwepo kwa malipo hewa yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3.3 kwenye zoezi la malipo ya fidia ya ardhi na mali kwa wakazi 1639 kwa vijiji vya Nyabichune na Matongo wilaya ya Tarime. Malipo hayo yalikuwa yakifanywa na mgodi wa dhahabu wa Barrick North Mara baada ya tathmini iliyofanywa na serikali. Tathmini iliyoongozwa na mdhamini mkuu wa serikali Evelyn Mugasha tangu mwezi Septemba mwaka jana, ili wakazi hao waweze kupisha eneo kwa ajili ya matumizi ya mgodi. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mara Alex Kuhanda amesema kuwa walianza kufanya uchunguzi juu ya kuwepo kwa ubadhirifu katika malipo hayo siku 18 zilizopita, ambapo baada ya kupata maagizo kutoka kwa mkuu wa mkoa.
Ni mita nyingi sana, lakini kiuhalisia kama chumba kimoja kina mita moja, kama mita moja square, ukiweka friji hata mlango hauwezi kufunguka. Sasa tukawa tunajiuliza katika chumba kile ilikuwa ni kufuga njiwa, ni kufuga bata au kufuga nini? Lakini ukimuuliza mwenyewe anakuambia mtu alikuwa anaishi mita moja. Ningetamani kuja na hiyo picha tuweze kuiangalia namna gani mtu anaweza kaishi katika chumba cha mita moja ambacho kitanda hakikai. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uchunguzi wetu unaendelea. Kwa sababu za kiuchunguzi sitotaja watuhumiwa ni akina nani na wako wapi, lakini tunaendelea na uchunguzi wetu. Kwa hiyo mpaka sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadi kufikia sasa fedha ambazo tumebaini ni ufisadi ni shilingi bilioni 3.3 bila wasiwasi wowote. Sehemu ya pili ya uchunguzi, walithaminishwa nyumba katika kiwango cha chini sana. Kwa mfano, yuko mwananchi mmoja nyumba yake mpaka leo haijabomolewa. Nyumba yake imethaminishwa kwa shilingi milioni 62. Ipo inasimama. Pembeni mwake kuna parcel ambako ni nyumba hewa. Ni mtu pekee mwenye kipaji cha pekee anaweza kaona kwamba kuna nyumba, lakini nyumba ni kichaka. Ile nyumba hewa imethaminishwa kwa shilingi milioni 110. Sasa hiyo tatizo lipo. Wapo ambao walionewa kwa sababu walishindwa kuungana na watu waliokuwa thamini, na wapo ambao walipata upendeleo kwa kuungana na wathamini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kifupi sana, hii ni taarifa yetu na hatua ya uchunguzi ambapo tumefikia. Asante.
Akizungumzia hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima amesema kuwa baada ya kupata taarifa za kuwepo kwa malipo hewa, aliagiza TAKUKURU kufanya uchunguzi ili kujua ukweli wake, hali ambayo ilipelekea baadhi ya wanasiasa kutaka kuingilia kati na kuzuia uchunguzi huo.
Katika pesa ambazo mpaka leo zimelipwa karibu bilioni 30, inaonekana kama bilioni 5.1 ni pesa ambazo zimepigwa. Katika bilioni 30 ambazo mpaka leo zimelipwa, bilioni 5.1 zimepigwa. Sasa ninavyosema zimepigwa, manake zilishayoyoma. Sasa kama tunavyosema zimetokea huku, si tukazizungukia kwa nyuma. Tunazo, tunahangaika nao, lakini msimamizi wa zoezi hilo ni Kamanda Kuhanda wa TAKUKURU, atatoa maelezo yake. Hii thamani yake ni milioni 300. Jambo lingine tulikuja kushuhudia ni kwamba ziko nyumba ambazo ukipulizwa na upepo inaanguka, imeandikiwa milioni 100. Iko nyumba ambayo imesimama na ina heshima yake, imeandikiwa milioni 60, kubwa mzuri. Tumekwenda kuuliza kwa nini hii milioni 60, hii milioni 200? Kumbe hii ya milioni 60 mwenyewe msabato kaogopa kuchukua hela isiyo yake, hela ya haramu. Na kaambiwa, mzee, zungumza vizuri tukuandikie hela nzuri. Sasa ndio tunaulizana, Allah, anayefanya hivyo nani? Kwa hiyo tumekaa tumesema tungelipuka nalo mapema, watu wengi wangetutoka kwenye ule uchunguzi, wangewahi kuchopoka kujificha.
Mwananchi Digital.